Hello lovies, karibuni karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza utumbo au jinsi ya kupika utumbo uliochanganya na mboga mboga, ambao mboga yetu tuliyotumia ni mchicha pamoja na figiri. Asanteni sana kwa click kwenye video hii. Kama hauja subscribe, please subscribe. What are you waiting for? Na kama you are back and you are in the Lovies gang, thank you so much. Thank you, thank you so much. Asanteni sana. Karibuni sana and stay tuned. Please msisahau kulike, comment na kushare kwa wapendwa wenu ili na wenyewe pia waweze kujifunza. Asanteni sana and let's get straight into the video. Cha kwanza kabisa utachukua sufuria yako, utaweka jikoni, kisha utaweka mafuta yako. Nimetumia mafuta vijiko 2, alafu utawasha jiko lako. Mafuta yakishapata moto, utaweka vitunguu vyako kama hivyo, alafu utavikoroga vizuri mpaka pale vitunguu vitakapokuwa vimekaangika vizuri na vimekuwa golden brown. Then tutaweka mahitaji yanayofuata. Na mahitaji yote nimeweka katika description box below, naomba uangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa mboga yako. Hii mboga, trust me guys, it's just one of those the best. It's just one of the best ever kwenye hii channel. Please naomba mjaribu hii recipe and you will let me know. Mtanipa feedback either on Instagram au hapa kwenye comment section. Vitunguu vyako vikishaanza kuwa golden brown, sasa utaweka utumbo wako ambao huu utumbo uliuchukua, uliuosha vizuri, kisha ukauchemsha pembeni. Ukishalainika na kuiva vizuri, ndipo utauchuja, utaweka utumbo kama utumbo. Kwa hiyo utaweka utumbo wako, utaacha viendelee kukaangika vizuri na hivi vitunguu. Please make sure wakati unaweka utumbo wako vitunguu vyako sio golden brown kabisa, viwe tu vinaanza kupata ile golden brown. Baada ya kuweka utumbo wako utakuwa unakoroga vizuri ili utumbo wako usishikilie katika sufuria. Then sasa utaweka hoho zako, na hoho ulikuwa umeshazikata, whichever way una prefer kukata it's fine, ila mimi napenda kukata hoho ndogo ndogo. Kwa utaweka hoho zako kama mimi nilivyofanya hapo, na yenyewe pia utaendelea kukaanga vizuri pamoja na hiyo utumbo pamoja na vitunguu kama for 2 to 3 minutes, then zitakuwa ziko tayari. Tutaweka ingredient inayofuata. Baada ya hoho kuanza kulainika, sasa utachukua nyanya zako utaziweka vizuri. Unaweza ukazigrate nyanya au unaweza ukakatakatia tu nyanya kama nilivyofanya mimi hapo. Alafu utazikoroga vizuri, utaacha sasa na zenyewe zilainike. Pia nina video huko chini ambayo inakuonyesha jinsi gani unaweza ukaandaa nyanya yako na ukaipreserve kwenye friji kwa muda hata wa miezi 6 kwa ajili ya kurahisisha upishi wako jikoni. Kwa hiyo baada ya hapo utaziacha nyanya zako zikishalainika kama hivyo, tutakuja kwa ajili ya kuweka the next ingredient ambayo hiyo ni carrot zako. Utaziweka carrots zako vizuri kama hivyo, utazikoroga vizuri, then utaweka the next ingredient. Carrot zako zikishalainika, utaweka sasa kitunguu swaumu chako, alafu utakoroga vizuri. Utaacha na yenyewe iive kwa muda kama dakika 3 mpaka 4, mpaka pale utakapoona kimeiva kabisa na harufu imekuwa nzuri katika jiko lako, then utaweka the next ingredient. Mind you, pia nina video nyingine ambayo nimeonyesha jinsi ya kutengeneza kitunguu swaumu chako na kuweka kwenye friji kwa muda mrefu ili kurahisisha tu upishi wako. Nina video nyingi za kuandaa vitu kwa ajili ya kutengeneza chakula vyako ili by the time unapika uweze kupika kwa urahisi zaidi. Baada ya hapo sasa, kama mnavyoona, nitaweka njegere zangu. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo lazima uviandae pembeni, actually vitu vitatu. Utaandaa njegere zako pembeni, utakuwa umezichemsha. Pia utachemsha utumbo wako pembeni na kukata mboga mboga zako na kuziandaa kwa pembeni. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutaweka nazi, tutaweka tui letu lile la pili, alafu tutakoroga vizuri, tutakuwa tunaikoroga koroga ili tui letu lisikatike kwa muda kama dakika 2-3 mpaka pale itakapoanza kuchemka, then tutakuja kwa ajili ya kuweka mboga zetu. Sasa ukitaka extra flavors kwenye hii mboga yako, wakati unachemsha njegere uwe tayari umeshachemsha utumbo ili yale maji ya njegere au ule mchuzi wa au supu ya njegere, supu ya utumbo ndio hiyo utakayoenda kumiminia katika njegere zako na kuichemshia njegere, utapata extra flavors. Kwa kama mnavyoona hapo, by hapo tu unaweza ukachukua mboga yako ukaila, lakini sisi we had to go an extra mile for you my people. Kwa hiyo baada ya hapo tutaweka sasa mboga zetu.
Kama nilivyowaambia, mimi nimetumia figiri pamoja na utumbo. Kwa hiyo cha kwanza nilichokifanya, figiri yangu baada ya kuikatakata na kuiosha vizuri, nilichemsha pembeni, alafu yale maji nikayachuja kwa sababu figiri mara nyingi inakuwa ina ladha ya uchungu. Kwa hiyo nilichemsha figiri tu. Kwa kama unavyoona hapo, hiyo nilianza kuiweka ni figiri, then baadaye nikaja nikaweka mchicha, ndio huo wa juu ambao mnaona kabisa kwamba uko raw, haujachemshwa. Lakini pia katika pishi hili sio lazima utumie figiri na mchicha. Unaweza ukatumia figiri yenyewe, unaweza ukatumia mchicha yenyewe, unaweza ukatumia mnavu. You can be creative. Unaweza ukatumia mboga yote ile ambayo wewe unahisi kwamba when you mix them ama ukiipika yenyewe kama yenyewe italeta flavors nzuri, au mboga ambayo wewe unaipendelea pamoja na familia yako. Kwa hiyo baada ya kuweka hapo nitaikoroga vizuri, nikiona imeanza kunywea vizuri, nitaweka tui langu la kwanza. Baada ya mboga yangu kuchemka kidogo, nikaweka chumvi yangu. Wapendwa, msisahau kuweka chumvi katika mboga zenu. Then nikaikoroga vizuri na yenyewe nikaacha ichemke vizuri kabisa, iivie vizuri. Then nitaweka tui langu la kwanza kama nilivyowaambia. Baada ya kuweka tui langu la kwanza, sasa nitaikoroga vizuri mpaka pale nitakapoona imechemka kabisa, nitaiacha iweze kuivia at least kwa muda wa dakika 10. After that mboga yetu inakuwa ipo tayari. Lovies, kama umeangalia mpaka hapa nasema asante sana, nashukuru sana. This is one among the best recipes I have ever created on this channel. Naombeni mkajaribu hii recipe. Hii recipe au hii mboga mnaweza mkaila na ugali au wali au chochote kile, ila ukila na ugali utaenjoy zaidi. Nashukuru sana kama mmeangalia mpaka hapa, msisahau ku like, comment na kushare. Msisahau kusubscribe kama umeangalia mpaka hapa na you haven't subscribed, kwa sababu najua wengi mnaoangalia video zangu hamja subscribe. Please subscribe. Msisahau kusubscribe na pembele kuna kibell button, mbonyeze all ili muweze kuwa notified muda wote nitakaokuwa na post, which is Mondays and Fridays. Asanteni sana for your support. See you next time, lovies. Bye bye.